Naumwa miguu tangia mwaka jana mwezi wa saba,
Toka mwaka jana mwezi wa saba alikuwa anaumwa miguu.
lakini jana nimeombewa nimepona hapo hapo.
Kabisa hapo hapo amepona. Toka mwaka jana alikuwa anaumwa miguu. Katika hivi umepona kabisa, umelala salama, uko vizuri. Ametoka Tegeta, alikuwa anaumwa miguu toka mwaka jana, lakini jana hapo hapo amepona. Na wewe pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Hakutauma tena kwa jina la Yesu. Simama tu hapa, tuje hapa. Tuambie unaitwa nani na kaa wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Greta, nakaa Mwananyamala.
Mwananyamala.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, lakini baada ya maombi ya Mtume nimepona.
Umeuma kichwa kwa muda gani?
Miaka mingi, yaani toka nianze kujielewa kwamba mimi kichwa kinaniuma, sijawahi kupona.
Kumbe zamani ulikuwa hujui kama wewe ni mtu. Toka alianza kujielewa kwamba yeye ni mtu. Kichwa ndio kaanza kuuma hapo hapo. Mwingine atajibu baadaye ushindi baadaye. Lakini toka alianza kujielewa kama yeye ni mtu. Yesu Yesu amen. Kila siku kichwa ilikuwa inauma.
Ndio.
Hata ulipokuja jana ilikuwa inauma.
Na kingine, leo nilipotoka nyumbani kichwa kilikuwa kinaniuma, nilipofika hapa tu imepona.
Imepona, ni mzima. Hautaumwa hiyo kichwa tena kwa mamlaka wa jina la Yesu. Amen. Karibu ndugu wetu, yeye alikuja na mtoto. Sema unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Said Mohamed. Mimi natokea Mbagala, lakini makazi yangu hapa ni Chang'ombe, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mbarali.
Ndugu Saidi Mohamed ametokea Mbagala, lakini makazi yake yako Chato.
Makazi yangu ni Chang'ombe. Na kijana wangu ambaye anasoma darasa la tatu anaitwa Yusuf Saidi. Nilipigiwa simu kwamba anaumwa na maumivu makali shingoni pamoja na kichwa kinamuuma sana. Sababu yake ilikuwa ni kwenda shule. Alipokwenda shule tangu kuanza kufunguliwa shule, kila anapokwenda shuleni akirudi anauma kichwa na akatokewa na matokeo hayo mengine ya maumivu ya shingoni. Lakini juzi nilipofika pale kwenye masikizo ya usiku nikasikia mtumishi hapa anatoa maelezo vizuri sana, ya Apostle PK anatoa maelezo vizuri, nami nikaona nichukue jukumu la kumleta kijana wangu hapa.
Apostle PK.
Nikaja naye hapa tangu jana nilikuja naye kuguswa tu mpaka kufikia leo yule bwana anacheza.
Wow.
Tunamshukuru Mungu kwa kitu kilichofanyika hapa.
Ameuma kichwa kwa muda gani?
Aliuma kichwa kwa muda kama wa siku 7 tangu imefunguliwa shule. Imefunguliwa tarehe 17 mwezi wa kwanza.
Ili maroho inayotesa watoto wasiende shule. Jana nikamwona nikamtabiria kutoka Mbagala, lakini baada ya kuguswa toka jana mtoto ameanza kucheza, kichwa shishima iumwi tena. Na wewe pia pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Una neno gani ya kushauri watu kuhusu maombi ya mahali hapa?
Mimi neno la kuwashauri watu nasema kwamba mahala hapa, mahala ambapo Mungu anaonekana bila matatizo yoyote.
Haleluya.
Na mtumishi wa hapa anafanya kazi za kweli kiasi kwamba hata mimi mawazo yangu hayakuwa kuja hapa. Nilikuwa nakwenda kwa mtumishi mwingine tu ambaye alikuwa nimepata taarifa zake vizuri, ambaye alitoka Kitunda Nyamira anakuja hapa Mwenge mpakani. Lakini baada ya kuwasikiliza yale ambayo nilikuwa nimeyasikia hapa yakanikuta, na naamini kwamba mtu mwingine yoyote akiyasikia yatakuta na atakuja hapa atafanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa.
Kwa jina la Yesu tunaleta watu kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, tunawaleta hapa kukutana muujiza wao. Sema kwa jina la Yesu. Karibu sana, jitambulishe tena kwa majina na mahali kutoka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Karito Shedafa, natokea Tegeta.
Ndiyo.
Nilikuwa nasumbuliwa na vichomi vya mikono na miguu, lakini jana baada ya maombi nimepona kabisa, ni mzima.
Kabisa kabisa, piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Ongeza tena makofi, makofi, makofi. Nawe itendeke kwako kwa jina la Yesu. Karibu, shuhudia, rudishe kwetu, kumbushe majina na mahali ulikotoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Faraja Drama, natokea Kiluvya.
Kiluvya, Kiluvya.
Kiluvya. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na miaka mingi, maana hata kabla sijamzaa huyu, yaani nasikia kitu kama Kinalia kwenye tumbo hivi. Kinazunguka. Jana uliponigusa hapo hata kulala nikiwa nalala sijisikii vizuri hapa. Jana uliponigusa maumivu yako.
Piga makofi ya shangwe na itoweke moja kwa moja, isirudi tena kwa jina la Yesu. Naona amekusindikiza. Tuje hapa. Tukumbushe majina na mahali ulipotoka. Amen.
Kwa jina naitwa David Mpoki Mwakipesile. Nilikuwa na tatizo moja, nilikuwa nasumbuliwa na kichomi tangu jana, nilikuwa ni siku ya tatu. Lakini mtumishi wa Mungu baada ya maombi nilisema hapa, kila mtu yeyote anayeumwa mahali popote afike hapa mbele, ningeombea hivyo hivyo.
Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza makofi na amepona kabisa. Geuze, mzungukeni hivi, pigeni magoti, niwatamkie neema, neema ya ushindi yenu, na muwe wazima, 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 wazima kwa jina la Yesu. Wanaokujaga usiku, mchana, asubuhi wasiweze kuja tena kwa mamlaka wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Umepona, imekwisha.